Kula chuma hicho mwanangu Uchebe. Uko poa?
Mimi niko poa.
Uzima upo lakini?
Kama kawaida.
Yanga bingwa ndugu yangu. Hongera.
Kama kawaida, kama GSM. Kama GSM Yanga bingwa. Sasa hivi kila mtu, kila kiumbe kinachopenda mpira kitatamka Yanga bingwa.
Kila kiumbe
kinachopenda mpira kitatamka Yanga bingwa. Ukitaka utasema, usipotaka utasema Yanga bingwa.
Bwana, tuanzie hapa mwanangu. Nyama Simba Lunyasi 0, Yanga Africans 1. Nini haswa ambacho mnakiona mlikizidi? Ubora wa Simba ndio uliofanya hivi, ambacho walichokuwa wakikizungumza mengi ndicho ambacho akaambulia pua, ama Yanga Africans ni bora zaidi ya wale wanaongea wana Lunyasi?
Tumuite Juma Nature. Tumuite Juma Nature. Unamjua Juma Nature? Aliimbaje? Aliimbaje?
Tatu bila.
Tatu bila, tatu bila, tatu bila. Wamebana wameachia. Tatu bila, tatu bila, tatu bila. Wamebana wameachia. Tatu bila, tatu bila, tatu bila. Juma Nature wewe. Zile ngoma ndo zilikuwa zinapigwa, zinaimbwa. Umenielewa? Kiingia disco unaserebuka. Yaani unabana afu mwishowe unabana bana, unabana bana, unabana bana, unaachia. Tuliwaambia Yanga hii ya sasa hivi yenye kila kitu, yenye kila kitu. Ukibana na ukifanikiwa we mjanja.
Ukibana
ukafanikiwa we mjanja.
Ouch.
Ukabana ukafanikiwa we mjanja. Jipige kifuani kwamba we ni nunda, sio masiala.
Wengi wameanza kumkataa Ibrahim Doumbia.
Sijajua wanamkataa kwa sababu gani. Ila Doumbia ni zaidi ya Kylian Mbappe.
Doumbia
ni zaidi ya Kylian Mbappe. Doumbia kuna kila sababu mastreka wote wa ligi kuu wakajifunza namna striker anatakiwa awe, namna ya kujiposition, ya kureceive mali, stamina na kuondoka na mali kwenda kufunga. Wote mastreka wote wajifunze kwa Doumbia. Doumbia bonge moja mshambuliaji.
Peter Shalulile
ajifunze. Mimi nimesema ajifunze kwa nani? Kwa Doumbia. Yule jamaa Ngoja.
unawadhihaki.
Tuliwahi kuwa na Fiston Kalala Mayele. Alikuwa ni striker moja hatari. Makanisa, misikiti yalimuimba Mayele. Walicheza staili yake. Ilikuwa kama ngoma. Ila Doumbia shikamo. Doumbia ni zaidi ya Mayele. Nipe hiyo. Doumbia ni zaidi ya Mayele. Doumbia ni zaidi ya Mayele. Kuna kila sababu washambuliaji wote wakakaa wakawa na review Doumbia anachokifanya na wao wakafanya.
Haikuwa rahisi kumfunga
Ni yule nani yule? Nani yule? Hawa wa Makonde na Ngwida na Mungo. Sasa yule ndani nikamuulize, msimu uliopita nilisumbuaga pale nikatoaga nani? Nilipataga goli la penalty pale. Sasa msimu huu waambie tupo na kina Shalulile afisa kuchomekea. Yule Ibrahim Doumbia mwenye jina jepesi kama mgogo, muda wote anamuomba Shalulile apige sefi. Shalulile akamwambia bwana tupige kwanza mpira. Chama anamuomba Kangwanda apige naye picha maana ndo mwalimu wake ujue yule. Kangwanda ndo nani mwalimu wa Sheona wa Chama pale. Chama muda wote anamwangalia Kangwanda tu, akamwambia blaza naomba tupige sefi, akamwambia tutapiga baadaye. Na mimi siwezi kufungwa na nani Ibrahim nani Doumbia. Yaani katika wachezaji ambao wamepigwa mle. Sio, yani mchezaji yule mle amepigwa. Mchezaji anapiga chenga mpaka anajipiga mwenyewe chumba na sebule. Yule sasa unaona kile kichwa alichopiga kile. Yaani mpaka yule Kangwanda akamwambia blaza na mimi uje unifundishe na mimi niwe napiga hivyo vichwa hapo. Sasa hapa sasa msimu huu atakwenda kushuhudia sasa long ranges blockbuster one missile za Ziki. Hapo atakwenda kukutana na kichwa kamshange cha Kangwanda. Hapo vipi mtoto wa Mori, tukutane mwezi wa 10. Ligi kuu imeshaanza hivyo. Tuliwaambia na hivi nilivyoona mwalimu yule wanabweka bweka, nikamwambia bora ndabweka. Sasa eti sasa hivi wanapiga mahesabu, oh, kwa nini mwalimu kaondolewa? Mwalimu hataki kukopwa. Yaani dela ukope, nyanya ukope, unga ukope na mwalimu naye akopwe. Ebo, mwalimu yule akawa na wazumu tu vijana wanavyopiga pira winome pale. Na mwalimu jana alikuwa anaomba boda kocha niingize hapo niwaonyeshe kazi hao. Mwalimu akamwambia doze doze, subiri mwezi wa 10. Sasa hiyo mwezi wa 10 mwalimu anacheza. Sasa hiyo balaa sasa la mtoto nitampelekea pira winome yule. Na wale wachezaji wake wale under 20 wale. Mimi nimekwambiaje? Hamna timu mle kwa watoto wa Mudi.
Yaani energy ya kwanza tu angalia jana. Kumbe wanatumia nguvu kubwa, kumbe mafuta yenyewe lita 2. Angalia sasa wamecheza dakika ngapi? Wamecheza dakika za kwanza dakika 15 na dakika ya mwishoni dakika 90. Lakini hapa katikati hapa hamna lolote, hawana maajabu. Yule sasa hivi sio Simba tena. Yaani kawa paka mdogo mdogo, unamjua Simbilisi? Amekuwa Simbilisi mdogo mdogo. Ana maji sasa tunalicheza tunavyotaka tu, tunalicheza tunavyotaka tu. Hamna timu mle. Kwa hiyo tunawauliza watoto wa Modi, bado tuendelee ama tuache kwanza?
Mashabiki wengi wanakuwa wanalalamika kuhusiana na migogoro ambayo ipo ndani ya timu yao. Na wanasema migogoro ndiyo chanzo ambayo cha wao kupoteza mchezo. Pengine nyewe mnaweza mkawa mmetumia migogoro hiyo kama kuwa faida kwa upande wenu ili muweze kuwasambaratisha vizuri.
Labda niwape ushauri wa bure, waambieni waache dharau.